Hata wewe kwenda huko na kichwa yako inakaa avocado imefinywa.
Ni nini unaona tusiana tusiana hapa?
Ah, ni jamaa mwingine tu tunasimama naye kwa lift vizuri kukiwa na kaslei kuna alafu anashuta anasema
Ah, tumia lugha ya heshima bwana.
Samahani, ni huye rani.
Unafaa nini hapa?
Halasi napumua.
Mayo. Kijana, unadhania tuko rika moja?
Oh, sorry, usijali, ni vile mimi ni comedian, utanizoea.
Na amekwambia tuko na muda wa kuzoeana.
Guy mzee, kwani ni kukufa unakufa?
We, mzee ni wewe, unasikia?
Kwani sasa umekaa jina pia ilikuwa joke?
We, hizo jokes zako peleka na huko Mathare mahali watu hucheka hadi before uongeleshe, unasikia?
Oh my God.
Ni sawa, hata sijasikia vibaya.
For the last time nakuuliza unafanya nini hapa na ujaribu kuleta hizo jokes zako nikuoneshe.
Ni sawa basi, ni hivyo sileti. Nimekuja hapa kutafuta kazi.
Na ni nini imekudanganya hapa utapata?
Ai, kwani hapa si kwa Kanjo City Council?
Ni hapa lakini hatutaki kanjo ingine, wenye tuko nao wametosha.
Okay, si kwa ubaya, lakini sasa unaona kierere nani sasa amesema nataka kuwa kanjo?
My friend, unafikiria nitaendelea kuongea na ukiongea hivi?
Ai, kwani naongeaje? Niko na mama niongeze bezi.
Unanielewa sasa? Wewe nakaa ulikuwa unauza busaa due to lack of customers, ukakunywa yote ikakuharibikia.
Ai, kwani nini mbaya?
Ulikuwa unafanya kazi gani before ukuje hapa?
Nilikuwa YouTuber.
YouTuber ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa comedian, nilikuwa nachekesha watu.
Yaani kijana, wazazi wako walijikakamua wakakulipia school fees kutoka nursery ukivuruta makamasi hadi form 4 ukuje kuchekesha watu.
Ai, sasa kama kazi zote sasa lazima ukuwe na connection na kwetu ni warogi wamejaa sana ndafanya.
Wewe mbona uko hapa bila connection?
Ai, si ni God manzi.
Unaitwa nani?
Okumba.
Okumba, jina ya msituni.
Oh my God.
Sasa Okumba, nini imefanya uache kuchekesha watu?
Ai, si walinipa.
Ulianza kuuzia clients bangi online?
Hapana, si hivyo. Ni venye siku moja niliamka nikaamua kufanyia ka video kwa kabedsitter kangu. Sasa nikitilt hivi kamera, ngodha zangu zilikuwa hapo zikaonekana. Sasa mzee akanireport sex and nudes.
Sasa hata wewe unatoa wapi nguvu ya kupost ukiwa kwa bedsitter?
Ai, si ni vile tu nimezoea kusikiza quotes kwa wazungu walisema start with whatever you have. Sasa mimi nilikuwa na post tu kwa bedsitter, maybe hadi watu wanaweza nihurumia wanichangie niombe.
Hebu amka, hiyo ndoto utakojoa. Otherwise sasa juu umekataa kuwa kanjo unataka kuwa nini?
Nilikuwa naomba nipewe kazi ya kubadilisha betri hizi saa ziko tao.
Hapana, hiyo nimekataa. Wewe hatuwezi kupatia hiyo kazi.
Ai, mbona sikani urefu niko na anaweza badilisha hizo saa hata zikiwa huko juu bila kutumia ngazi.
Hapana, shida hata si urefu, shida ni hilo ujinga uko nao. Niko sure hata Kiswahili shule ulianguka, si ndio?
Oh my God.
Ai, sasa Kiswahili inatoka wapi na mimi kwa mtu wa saa?
Okay, kwa simu nimekutuma pale Koinange Street weke saa isome saa 8 kasorobo, utaweka nini?
Ai, sasa umeanza kuchanganisha Kiswahili na Kiyoruba. Sasa umetoka hutaki kunipea kazi.
Unaona sasa, whatever I was saying, you are so illiterate, my friend.
Ona sasa tena umeanza kunifukuza na Kibritish yenyewe akufukuza yako ambi toka.
Mimi nitakuambia, sitakuficha, toka, you have no value.
Na hata wewe umeanza kuboa sasa na kwa na value, kwani mimi ni X I define the value of x. Najisikia profesa hapa ati unaongea lugha ya hesabu naye ni kikanjo hapa.
Okumba, due to being warm hearted na being kind and generous and merciful, nimeona tu nikupatie kazi. Kuja nikuonesha hapa kwa hii list ni kazi gani unaweza fanya.
Gani hiyo na isikuwe ni joke.
Tunadhania tuko hapa mchezo. Kimani, chukua mnyama umrushe huko ndani adili na vichwa ngumu wenzake.
Eh, bosi, ile room imebaki na ule jamaa ako na tabia za kishogo, ule alipatikana amelala na kuku.
Ule mwenye hata hakuwa na barua hizo kuku.
Eh.
Haina shida, wewe mrushe hapo ndani ndo ashike adabu. Nonsense.
Sawa, oya, kipande.